The silence of the night shattered by allegations hurled by an angry wife and refuted by her husband. A man she claims has been defiling their 8-year-old daughter in their Kayole house since 2009. A state of affairs which culminated in the girl's mother reporting the matter to the police. These allegations, however, only came to light after her daughter came down with measles, requiring her mother to apply a soothing balm on her whole body.
Kuna wakati mtoto aliniambia nisikuwe nikimwosha, nikamwambia kwa nini unaniambia nisikuoshe? Akaniambia usinioshe mama, mimi nimekuwa mtu mkubwa, nitaoga peke yangu. Sasa ndio nimekuwa nikijaribu ku flashback. Nikamuuliza kwa nini ndio maana alikuwa anakuambia nisikuoshe? Akaniambia ndio, aliniambia usinioshe kwa sababu ukiniosha utajua mama.
The abuse is said to have begun after her mother started to attend monthly overnight prayer sessions at a nearby church, leaving the girl with a man she alleges turns violent after drinking illicit brews.
Basi wacha nikuambie, vile huwa unaenda kesha, dadi huwa anatoka kwa kitanda yake mahali analala, anakuja kwa hii kitanda yetu. Akishakuja kwa kitanda yetu anatoa net, alafu ananitoa longi.
The child, however, allegedly frightened into silence for months by threats of violence.
Vile nilimwambia nasikia uchungu, akaenda kwa jikoni akachukua kisu, akakuja na kisu akaniambia, ukijaribu kuambia mami hii kitu nitakudunga hii kisu na utawekwa kwa shimo.
The Nairobi Women's Hospital, where the child was taken for tests, is said to have confirmed that the victim had been defiled, but luckily had not contracted diseases. She now walks around with psychological scars, her father clinging to his innocence.
Hakuna makosa nimefanya mimi, kusema tu kweli.
The suspect has been taken into custody as police undertake further investigations into the matter. Wilkister Nyabwa, KTN Prime.